Pambano mimi nimeenjoy kwa siku ya leo. Shabani kaonewa, nimemuonea ipasavyo. Yaani hata kama amembeba mbeleko hiyo inakatika kaka. Burudani wa Dar es Salaam wameiona. Walikuwa wanasikia Mandonga mtu kazi, mtu wa maneno mengi sana. Kwani kila ngumi anatangaza jina. Sasa kirumirumi nadhani wameiona wenyewe. Masaa yote Shabani kaonewa, ana kazi ya kulialia tu mwilini kwa Mandonga. Burudani nimeiona. Muda wa kumkumbatia sina, ni muda wa kupiga kirumirumi tu. Na leo nami natangaza idhini kabisa kwamba Shabani kaonewa kwangu mimi kama maandazi ya asubuhi tu. Kipigo muda wote kinamhusu. Kama anachobokea tena naenda kumzika Mbagala sasa. Naenda kumzika Mbagala.
Mandonga, tumekaa pembeni, mashabiki wameridhishwa zaidi kulingana na kile ambacho umekionyesha. Umeonekana umeimprove, siri ni nini?
Washabiki wangu wamefurahi sana kwa sababu pia baada ya kusikia na udiano na mpinzani wangu nikabidi nikaeke kambi 24/7.
Mandonga umepigwa mara mbili na kaoneka, umepigwa mara mbili na kaoneka.
Unakumbuka mara ya kwanza tukiwa Songea niliwaambia mimi sijapigwa na kaoneka. Na leo nadhani wa Dar es Salaam wameona kwamba kaonewa, kaonewa kweli. Burudani imeonyesha kubwa, anakumbatia mwili masaa yote, hataki kupigana, watu wameona. Kwa hiyo chuangalia mimi Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, akitokea bondia yote Dar es Salaam nipewe fight sasa.
Unamtaka nani kwa sasa?
Yoyote akitokea Dar es Salaam namuua. Yaani sasa hivi naua. Ya.
Mandonga, tutarajie kumuona Mandonga akistaafu ngumi kwa hivi karibuni?
Mandonga hawezi kustaafu ngumi mpaka afikishe miaka 70. Kwa sababu gani? Kama unavyoona Shabani kaonewa, akataka leo ajitetee arudishe jina lake. Lakini adhabu alokutana nayo jina ametia mfukoni. Karim Mandonga na ngumi ya kirumirumi, nimeendelea kutamba. Nitaendelea kutamba zaidi na zaidi Dar es Salaam mjini. Bwana, burudani imeonekana kirumirumi. Ya. Neno moja kwa washabiki wangu wote mliotegemea, mliosemaga Mandonga tuko nawe mpaka kulia ulingoni. Sasa hivi biashara kuwa na ulingoni hakuna, ni kuwapiga tu.